Binadamu tumeumbwa kusema, ufanye jema tunasema, ufanye baya tunasema, uimbe vizuri tunasema, ukikoa kweli tunasema. Na tuko hivyo. Sasa wewe cha kukiangalia, baada ya kupoteza muda na watu, poteza muda na Yesu. Na angalia mtu akutengeneze, Yesu anakutengeneza. Mimi nayesema nimeacha uwizi, sikusaidiwa na yoyote isipokuwa Kristo Yesu. Ndiye aliyenifanya kuwa mpya, na ninasema kwako na maanisha, maana nimeona kwenye maisha yangu aliyoyafanya. Kwa nini asifanye kwako? Ila tu usikatae sauti yake asemapo, kama alivyofanya Elia. Yawezekana hata juma hili Mungu anasema na nafsi yako, na kitu kizuri kuliko vyote, isikie, itii, simama imara kwake. Tusimame tuombe. Tuombe. Yesu Baba mtakatifu na Mungu wetu mwema, watoto wako waliosimama sasa unawajua zaidi ya vile mimi ninavyowajua. Unafahamu mapungufu na dhambi walizo nazo, unafahamu uhitaji wa moyo walio nao. Ikiwa mimi kijana niliyekuwa sifai, hakuna aliyetamani hata kuwa mwanaye, leo hii nasimama kuambia watu habari zako. Ninaomba kwa ajili ya kundi hili, kila mmoja kwa kadri unavyomjua, msamehe dhambi zake, mtakase Yesu, na ikikupendeza leo na siku zijazo mbeleni, anza upya pamoja naye katika maisha yake. Ikiwa dunia ilimdhihaki na kumdharau, muheshimishe na kumthibitisha katika ulimwengu huu. Lakini zaidi ya yote, usitusahau japo mara ya pili. Tuongoze kuishi kwa tahadhari, tukikutumaini na kukutegemea, ili hata tukilala mauti tukalale katika tumaini lako. Tuoneshe ubaya wa dunia hii, tuletee kumbukumbu ya ufalme ulioandaa kwa ajili yetu. Na waombea washiriki wa mtaa wa Mvumi, naiombea kwaya ngeni iliyokuja juma hili. Yesu, lisiwe bure, likawe juma lenye tija la kutuumba upya na kukutana na wewe maishani mwetu. Ni katika jina lako Yesu tumeomba, amina. Mungu awabariki.